Iko mitishamba ambayo wananchi wanaijua vizuri, inaitwa mirondo. Ukiangalia ndugu zetu Wamasai wanapenda sana kuiuza hii miti. Sasa ile miti ina kazi nyingi. Kwanza ina kazi ya kusisimua misuli, ndio maana wananchi wanahamasishwa kufanya mazoezi. Kufanya mazoezi sio kuwa na kifua kipana, ni kuifanya misuli ifanye kazi yake inavyotakiwa, kuzuia magonjwa kama ya pressure, kuzuia magonjwa ambayo yanapelekea kuwa na clotting, damu haitembei vizuri. Sasa mirondo moja ya majukumu yake ni hiyo. Sasa wenzetu wawekezaji wameona kwamba ile mitishamba aina ya mirondo wanaweza kuiprocess, wakaingiza kwenye joto kali, wakaichemsha, wakaingiza kwenye kiwanda, wakachuja maji yake, wakamix na spirit ambayo inaweza kupelekea kupata kinywaji ambacho ni kizuri. Na wamenihakikishia kinywaji kile ni kizuri sana, kinawasaidia watu wengi kuwajibika kwa nguvu kubwa, kwa wajibu mkubwa, kwa kujituma, kwa kuwa na ubunifu na kwa kuwa na uwezo. Rai yangu si tu kwa wananchi ambao wanaijua mitishamba na miti mingine, lakini rai yangu kwa wawekezaji waone kwamba Tanzania tumejaliwa kuwa na maliasili nyingi, tuna kila aina ya miti na miti mingine ni dawa. Sasa ni wakati mwafaka kwa wawekezaji, na hasa wawekezaji wanaoshughulika na masuala ya miti, wanaoshughulika na masuala ya madawa, wanaoshughulika na masuala la tiba, kuja kuangalia fursa ya miti tulionayo inayotumika kama sehemu ya dawa, kuja kuwekeza kwenye viwanda na kuongeza thamani itakayoweza kusaidia mapato ya wananchi wetu, lakini pia kuweza kupeleka supply katika maeneo mengine ambako madawa hayo yanapatikana.